Sahi sasa imebaki hii kitu vile naona. Hakuna Jaluo anataka president 2027. Hakuna Mkikuyu atasimama vile naona. Because Rigathi Gachagua coach yetu, yeye tunataka tu apeleke Ruto nyumbani, hatasimama. Na hii vita bado ina circulate, inarudi tu. Inagonga kati ya Jaluo na Mkikuyu. Kusema tu kweli, wale wa vijana walikuwa wamekuja pale kutupa mawe, kuharibu vitu za Gachagua na kupiga watu. Mimi nashangaa na watu sana. Kijana mdogo unapata rika ya mama yako, rika ya mama yako. Ndugu yangu, rika ya mama yako. Unamfanya, unamwambia ana kneel down, piga magoti chini. After kupiga magoti chini, unatoa simu kwa matiti yake, baba. Unatoa simu kwa matiti ya mama yako. Unachukua simu unaenda nayo. Unarudi naye kwa nyumba yako, unafanya ati umewin. Unaenda unauza simu bei cheap, unabai naye watoto wako chakula, wanakula. Ndugu yangu, hautakula. Na mimi nimesema because siku hizi mimi nimezoea na matusi yenu. Mimi nimezoea na sita close comment section. Kedi Songa Songa, I cannot do such a thing. Nitaacha open so that unaweza kunitusi. Unaona? Ni mbaya. Watu wetu hizi pewa 500. Uende upige gari ya Gachagua. Uende upige gari ya Malala, uende upige gari za watu one time. Ukuje utafuta Kedi Songa Songa, unataka kuniua. After kuniua, utanikula. Hautanikula. Itakusaidia na nini? Baba, ulipewa nduthi. Nduthi ulipewa ya kutafuta pesa ama ulipewa ya kupiga watu wa kwenda rally? Ndugu yangu, mimi nasema na bado nasema, nitasimama na hao watu wa Kikuyu, nitasimama na watu wa Central. Hakuna kitu mbaya walifanya hata ngapi. Ndio ujue hao watu walikuwa na peaceful, walikuwa naenda kulaki Rigathi Gachagua. Wamama walikuwa wengi sana, wamama walikuwa wengi. Watu kufika hapa Cabanas, baba umebaiwa. To make it worse, polisi pia wako hapo. Unatupa tear gas, unaona ni wamama ndio wako hapa, wamama wako wengi wanashangilia Rigathi Gachagua. Hapo ndio unatupa tear gas, hapo ndio unatupa mawe, unataka kuua Mkenya mwenzako. Na we mtu unampigania Ruto amesaepa ako Japan. Si kuona mkale kupiga kutupa mawe, si kuona mkale kutupa mawe. Hakuna mkale. Mimi sijawahi ona wakale wako kwa barabara wanapiga wenzao juu ya politics. Sijawahi ona. Hapo natolea wakale kofia, sijawahi ona. Waana hiyo time, endo uze sera zako urudi. Eh? Jaluo amewekwa. Bado hujatumika. Bado Kedi Songa Songa. Mimi utaona napiga siasa yangu. Hakuna siku utapata ni mimi naiba kitu ya mtu hata ngapi. Huwezi kunipata na utanipata na utaniona. Hautaniona. Kuiba, kupiga mtu, kufanya nini, hautaniona. Kupiga mambo ya ati yani ukabila, hautapata Kedi Songa Songa hapo. Ndugu yangu, utanitusi vile unataka. Utanitusi vile unataka. Lakini Kedi Songa Songa bado nitasema tu kweli. Nitamwambia wa vijana wenzangu kutoka Luoland, ndiye ifike 2026, 2027 huko tutazika wengi sana. Wengi watauawa because wanapigania ile kitu wajui. Egi government kama anataka kutumia wa vijana, watoe wa vijana kutoka Rift Valley wakuje hapa Nairobi. Toeni wa vijana kutoka Rift Valley wakuje hapa Nairobi. Mimi nilikuwa nashangaa sana na hiyo pikipiki walipewa hizo. Hizo pikipiki walipewa ni hizo wanapiga naye wamama, wananyang'anya wamama. Hati ukiongea Jaluo mwenzako anakutusi. Kazi yenu ni kutusi watu. Leo unanitusi, kesho hautanitusi. Leo unanitusi. Mimi siwezi pigania Ruto. Ruto si kabila yangu. I know what I'm doing. You cannot force me to support William Ruto. Never. Hata wakuje wanitafute, wapige ngodha. Jaluo, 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 Jaluo kama ngodha. Anapiga ngodha, anafanya naye mambo.
Anafanya naye mambo, anapiga ngodha ngodha kosi, unaiba simu yake. Nasikia wengine wanakuja hapo kwa bunge la Jacaranda wanaongea mbaya, ati oh, Ngodha alienda kufanya nini kwa watu Kikuyu? Ndugu yangu, si wa Kenya, si wa Kenya, si wa Kenya. Bado tutaenda kama ni hivyo, lakini kitu jue Gachagua ako na numbers. Gachagua ako na numbers. Numbers huyu jamaa kunazo. Kama numbers hivi, Gachagua akisema Kalonzo tosa mapema. Akisema Natembeya tosa mapema. Akisema Matiang'i tosa mapema. Hapo hapo ndipo tunaweka kura. Na ndugu yangu, unaona wale Wajaluo wako hapa ni tofauti na wale Wajaluo wako nyumbani. Ndugu yangu, wale wa nyumbani wanasema one term. Mimi najua wanasema one term. Wanasema one term. Watatumika, watatumika. Raila alifanya tu hivi. Sasa Raila alimaliza na watu akapea Ruto pass. Wanatumika. Wanatumika mbaya sana. Wanatumika malaya at least. Sorry ya malaya at least. Raila alitumia tu hivi. Sasa amepea Ruto pass. Wanatumika, wanatumika bado. Bado watakufa wengi sana. Watakufa. Na Wakikuyu unapigana nao watu, unapiga huyo mtu na unakaa kwa nyumba yake. Amekujua mpaka huko kwa bedroom. Ndugu yangu, hapa ni Nairobi.